Unapanda nini kwa yule mwenzako ambaye anakata tamaa katika maisha? Unapanda nini? Unampandia hofu? Maana kuna wengine, ndio ile siku moja niliwaambia, yaani unamwazia mambo mazuri, unamwambia mimi bwana nataka kuwa padre, yaani maishani mwangu nataka kuwa padre. Mtu anakwambia wewe ukiwa padre, mimi mbwa, niite mbwa, ipo pale. Umeona eh? Nakwambia mimi baadaye nataka kuwa rais. Anakwambia wewe uwe rais wewe. Yaani mimi hapa kweli niite mbwa kabisa. Ipo pale. Haiwezekani. Nataka kuwa engineer. Unamwambia hivyo hivyo. Unampandia nini hapo mwenzako sasa? Magugu au ngano? Eh? Eh? Magugu, si ndio? Yaani wewe ni magugu, sio ngano. Mpe moyo. Yaani wakati anaongea hivyo mpe moyo. Hata kama unajua na makosa, yani ni mtu mkorofi sijui anakuza hizi na hizi, anasema nataka kuwa padre, unamwambia wewe utakuwa bonge la padre. Umeona eh? Mwambie utakuwa bonge la padre wewe, tena kusimama pale watu wote kwanza kabla hata hujahubiri wanapiga makofi. Umeona eh? Anapata moyo. Anasema kweli mpaka mshikaji wangu huyu ameniambia mimi nataka kuwa padre mzuri. Anapata moyo. Lakini ile kuambiana kukatisha tamaa sio kitu kizuri. Kuwa mbegu nzuri, na baadaye tukipanda hiyo mbegu nzuri inakurudia na wewe. Yaani kadri unavyotia mbolea kwa mwenzako, yani unamsaidia, unamsaidia, na baadaye na wewe vile vile anakusaidia.